We anchored our campaign on the platform of the economy premise on job creation and the well-being of the people of Kenya, and we have been working continuously on the measures to bring down the cost of living.
These generally are then the 13 areas that the president promised to work on on the 13th of September. 13 pledges made on his inauguration day and during his inauguration speech on the 13th of September. And Kenyans have given their feedback on what they believe to be his performance in his first 100 days.
Katika utafiti uliofanywa kati ya tarehe 21 na 22 Disemba na shirika la Infortrack, utafiti uliohusisha kaunti ya 47 na maeneo yote 8 ya Kenya, na leo matokeo yake yakionyesha alama ya jumla ya asilimia 52.1 kwa kuzingatia sekta ya uchumi, ambapo Wakenya wanamhitaji rais kushusha gharama ya maisha. Vitengo vilivyozingatiwa ni pamoja na masuala mane muhimu ya uchumi, utawala, usawa wa kijinsia na miundombinu. Kupunguza gharama ya maisha, bei nafuu ya vyakula, hazina ya Hustler na kuboresha maisha ya watu wa kipato cha chini, Wakenya wakiishia kumpatia Rais Ruto alama ya asilimia 49 na alama bora ikienda kwa Hustler Fund ambayo ilipata asilimia 56 na alama ya chini zaidi ikienda kwa usalama wa chakula ambayo ilipata asilimia 40. Kuwateua majaji 6 waliokataliwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ili kuimarisha ufanisi katika mahakama kuu na mahakama za humu nchini kulimpa rais asilimia 56, uteuzi wa majaji hao ikipata asilimia 57 kibinafsi na asilimia 55 ikienda kwa marekebisho ya sekta ya haki na sheria.
My administration will scale up the budgetary allocation to the judiciary by an additional 3 billion shillings annually for the next 5 years. I will appoint the 6 judges already nominated for appointment to the Court of Appeal, which was done 3 years ago.
Hali ya usalama wa jinsia ilipata jumla ya asilimia 53, huku mkazo mahususi katika kukuza usawa wa kijinsia kupitia uteuzi wa wanawake katika nyadhifa za juu za umma. Kurejesha operesheni za bandarini Mombasa ili kufufua biashara katika ufuo wa pwani na maeneo jirani kulimpa rais alama za juu zaidi na kupata asilimia 60 zaidi ya sekta zote katika utawala wa Kenya Kwanza. Haya yanajiri siku moja baada ya Rais William Ruto kukanusha lawama za wapinzani wake na kuwataka kumpa muda wa kuleta utulivu kiuchumi nchini alipowasuta na kusema amerithi nchi ya madeni.
So wale wanajaribu kuniharakisha, mimi nataka niwaambie mosmos, polepole, wacha tupange kwanza uchumi wa Kenya iwe on the right footing. We cannot continue kujenga uchumi wetu tukikopa pesa, na ile pesa tunakopa ni ile wengine wamefanya saving. Lazima tuanze kujenga savings yetu kama taifa, ndio tuweze kujenga msingi wa taifa letu katika pesa ambazo tunakusanya kutoka Wakenya.
Nikiripotia runinga ya Ebru, ni Ode Francis.
Thank you very much.